Hii ni Uhondo TV, mimi naitwa Fadhili Komba. Wanasema hujafa hujaumbika. Miaka 29 iliyopita, kijana aliyezaliwa na jinsia mbili nchini Kenya, Ruth Wangui, amebadili jinsia yake na sasa ni mwanaume anayefahamika kama Rain Muiruri. Ni mojawapo ya watoto wengi wanaozaliwa duniani kila mwaka walio na umbo lisiloweza kufafanuliwa kuwa ni mwanamke au mwanaume kwa wakati huo. Kulingana na Rain, alipozaliwa mama yake na mkunga waliamua kumpatia jinsia ya kike kwani walimuona kuwa na maumbile ya mtoto msichana. Uamuzi ambao haukumpatia amani katika miaka iliyofuata. Nikimnukuu, nilikuwa nikicheza na wenzangu na shangazi yangu ambaye tuko rika moja, na baada ya muda nilianza kupigana na wenzangu. Hapo ndipo wakagundua kwamba mimi siyo mtoto msichana kamili kama walivyodhania. Walinivua nguo na hapo ndipo niliweza kubaini kwamba ni kweli mimi niko tofauti. Niligundua niko na sehemu nyingine ambazo wasichana wengine hawana. Anaeleza kwamba watu wenye jinsia mbili hubaguliwa na wengine hukosa kulelewa na mara nyingi hutazamwa kama watu wenye laana. Kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani, kuna aina 42 tofauti ya watu wenye jinsia mbili ulimwenguni, japokuwa hakuna takwimu zinazokusanywa kuhusu hili. Wataalamu wanasema kuwa kwa kila watoto 20,000 wanaozaliwa, mmoja ana jinsia mbili. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Usiache kusubscribe, like, comment na kushare.